Bana, deal tayari limekwisha kuwa done. Zile ambazo tulikuwa tunaziita ni tetesi sasa sio tetesi tena, hatimaye hayawi hayawi na yameweza kuwa. Hii hapa ni baada ya Simba Sport Club kuweza kumtangaza rasmi mnyama wa kufumania nyavu. Hapa namzungumzia Moses Phiri, ambapo basi wameweza kuposti katika mitandao yao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kunako application yao pia wameweza kutupostia na kututaarifu kuhusiana na mchezaji huyo ambaye ameweza kudondoka, ameweza kumwaga wino, ambapo kupitia application yao walituambia kwamba klabu yetu imefanikiwa kumsajili mshambuliaji Moses Phiri, raia wa Zambia aliyekuwa anacheza Zanaco FC nchini humo kwa mkataba wa miaka 2. Huko ni kupitia katika application yao ya Simba App, lakini pia kupitia Instagram account yao wameweza kumposti ikiwa inatuonyesha basi picha ikiwa inajimaliza kabisa kwamba welcome Moses Phiri, huku akiandika kwamba Moses Phiri ni mnyama, karibu kwenye familia ya timu kubwa Afrika Mashariki na Kati. Moses Phiri nguvu moja. Hicho ndicho kitu ambacho waweza kukiandika, ambapo basi nikwambie tu kwamba hayo yalikuwa ni tetesi, lakini imekuwa sio tetesi tena. Na kitu kama hicho hapo basi unaambiwa kwamba hii kitu ilitokea tangia mwezi Januari, ambapo pia tulikuwa tukuletea tetesi tangia mwezi huu, ambapo tulikuambia kwamba kijana huyu ni mali ya Msimbazi, lakini naamini kwamba leo hii hapa mtakuwa mmekubaliana na kile ambacho tulikuwa tukiwaelekeza. Lakini pia Yanga pia walimtaka, ila jibu lake wakati wote ilikuwa ni only Simba, Moses Phiri is ready now. Kwa hivyo yeye alivyokuwa akitakiwa na Yanga alikuwa anakuambia kwamba only Simba. Kwa hivyo akiwa alikuwa akitaka tu klabu hiyo ya Simba Sports Club. Mimi nipende tu kukuambia kwamba kongole kwenu Simba Sports Club kwa kukamilisha usajili huo, lakini nitakuwa ni mchoyo sana wa kuweza kuacha kuwapongeza klabu ya Young Dar es Salaam Africans Yanga, ambapo Yanga bana wameshaweza kutawazwa rasmi kuwa ndio mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2021 2022 mara baada ya kuichapa Coastal Union. Basi hakuna klabu yoyote tena ambayo itaweza kuzifikia point ambazo Yanga inazo. Kongole kwao klabu hiyo ya Yanga kuweza kutwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2021 2022. Naitwa Rehema Kavishe, endelea kuifuatilia Dream Online TV kwa update zote kuhusiana na yote ambayo yanaendelea kujiri hapa.